Tukiwa bado tunaangazia habari za kimichezo, ni kukaribishe pia uweze kuungana nasi mwanzo hadi mwisho tuweze kuangazia taarifa ambazo zimetokea katika mwaka uliopita. Huu ni mwaka mpya, inafahamika tarehe za mwanzoni Januari. Tuweze kuangazia matukio ambayo pengine yalitokea katika msimu uliopita ambayo watu hawakutarajia kwamba angekuwa vile. Mimi ni Karibo Mashaka, nipo na Benedicto Misana hapa ndani tuweze kuangazia taarifa hizi kiundani zaidi na tuweze kuzungumza kisoka zaidi, mtazamo, lakini pia na kile kilichotokea kiliaksi katika soka la Tanzania. Ungana nasi mwanzo hadi mwisho. Beni, hii ni Januari 2024.
Januari. Januari.
Januari.
Wanasema Januari.
Of course inawezekana hivyo sababu ni Januari huwa ni ya njaa, watu wanasema hivyo.
Watu wanakuwa na bajeti nyingi, bajeti zinakuwa ni nyingi sana.
Januari. Okay.
Ya bajeti.
Mara peleke mtoto shule, mara nini, mahitaji yanakuwa mengi kibao.
Sana sana.
Na Mbeni, ni Januari ya mwaka mpya, tumetoka mwaka uliopita 2023, lakini katika mwaka uliopita kulikuwa na mambo mengi yaliyoweza kutokea kisoka katika hususan katika ligi yetu ya Tanzania bara NBC Premier League.
Yeah.
Matukio yaliweza kutokea, wengine wakashangaa imekuwaje, kinyume na jinsi watu walivyokuwa wametarajia. Lakini nataka nikupitishe kwa baadhi ya matukio ambayo yaliweza kutokea ya kisoka ambayo pengine watu wengine hawakutarajia kuwa ingekuwa vile. Matukio makubwa ambayo yaliweza kutokea Beni, kwanza ni tukio la Faisal kujiunga na Azam ambavyo inafahamika sasa hivi yupo Azam, lakini pia inaonekana ni tukio ambalo watu wengi hawakutarajia kuona Faisal akiacha Young Africans.
Kujiunga.
Kisoka tukitazama kwa ufupi kisoka, tukio namna hii linaakisi nini kwenye soka letu la Tanzania?
Mi nadhani ilitengeneza fairness. Kwanza behind the scene, tukiacha labda usajili, kulikuwa na vitu vingi sana vinaendelea.
Okay.
Na hii biashara ilifanyika sana kwa msukumo kwa baina, nahisi baada ya Young Africans kutoka kucheza mechi ya kombe la fainali ya kombe la shirikisho, walialikwa Ikulu na Mheshimiwa Rais.
Naam. Okay.
Walivyoalikwa Ikulu ndo akatoa sasa, akasema, akawapa Young Africans ushauri kwamba hebu achaneni na kuvutana na mtoto mdogo kama huyo. Nendeni mkaongee naye, mwache aende anakotaka kwenda, kama ni biashara mkafanye. Na ni kweli Yanga ilipita siku moja akafanya biashara na Azam.
Na Azam FC.
Yeah, akafanya biashara na Azam. Ilikuwa ni kitu kizuri sana ambacho kilifanyika, na ni biashara ambayo kwanza ni sakata ambalo lilianza muda mrefu kwamba kuna watu, kuna vitu vingi sana vilikuwa vinazungumzwa nje ya uwanja kwamba kuna watu pengine walimtumia waliingiza mkono kwenye issue ya usajili wa Faisal, kaja issue sijui ya kushindia sukari, kaja sijui issue ya mamake Faisal kuzungumza, anaingilia kati sakata lile pale.
Okay. Okay. Naam. Anaingilia kati sakata hilo.
Yaani kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinazunguka, lakini kiuhalisia ni sakata ambalo na lenyewe liliacha historia kidogo, lilibua vitu vingi sana kwamba kwa hiyo ni tukio ambalo lilikuwa na vitu vingi sana.
Naam.
Mimi nilikuwa ni tukio ambalo lilinistajabisha kwamba kumbe kuna watu wanakula ugali na sukari. Sio umeona?
Kwamba hicho kitu kinawezekana kweli.
Kumbe hicho kitu kinawezekana. Mimi sijawahi kukiona. Kwa hiyo ni tukio ambalo lilikuja vitu vingi sana.
Naam, naam.
Ya kwamba kuna mtu alikuwa anatembea kutoka Kigamboni, yaani anatoka sijui Kariakoo kwenda Kigamboni kwa mguu kwenda kufanya mazoezi. Hilo lilinifikirisha kidogo, si umeona, kwenda Avic Town kufanya mazoezi Kigamboni kule.
Lakini ilikuwa na ukweli ndani yake, swali la kujiuliza.
Ndo hapo sasa, ndo maana kwambia siasa ilikuwa ni nyingi sana kuliko biashara ambayo itakiwa ifanyike.
Naam.
Yeah.
Lakini tukio lingine ambalo ni kama watu wanaweza kuwa wamejisahaulisha iliweza kutokea msimu uliopita, ni tukio la Yanga kucheza fainali kunako CAF Confederation Cup. Beni, ukiulizwa miongoni mwa mafanikio makubwa ambayo Yanga wanajivunia, mashabiki wa Yanga lakini pia na baadhi ya wadau wa soka, hili tukio huwezi ukalikosa.
Yeah. Yeah, ni tukio ambalo la kihistoria kwa upande wa Yanga, lakini ilikuwa ni tukio ambalo kwa upande wa rais ya ni tukio ambalo kwa upande wa
Na watu wengi hawakutarajia kwamba Yanga ingecheza fainali. Naam, tukio la Yanga kucheza fainali za CAF Confederation Cup Beni, ni kitu ambacho pengine watu wengi hawakutarajia kipindi Yanga anatolewa klabu bingwa, anashuka kucheza CAF Confederation Cup mpaka anaingia fainali. Wengi hawakutarajia kwamba Yanga angecheza fainali ya michuano hiyo
ni tukio ambalo nadhani lilitengeneza historia mpya, kwenye soka la Tanzania.
kwenye soka la Tanzania. Naam.
Na lilitengeneza historia mpya tena kwa upande wa Young Africans, ndio maana uliona waliandika hadi ile makala, ile documentary ambayo ilikuwa inahusisha matukio mazima ya sakata hilo. Kwa hiyo kwanza ni sehemu ambayo sehemu ya kuwapongeza Young Africans ambao wao walifanikiwa kwenye hilo mpaka kufanikisha hapo, kwa sababu walikwenda kipindi hicho walikuwa wameshatolewa kwenye ligi ya mabingwa, simuona, na El Hilal ya Sudani.
Okay. Yes. Okay.
Watu wengi waliwabeza sana kwamba huko wanakokwenda hawatofanya vizuri hata kombe la shirikisho, simuona, kutokana ya vishajitengenezea yani ufalme wao kwenye nini yani ya.
Kutokana kwamba na baadhi ya vilabu ambavyo vimeshajitengenezea ufalme wao wa piramidi nani na nani.
Lakini Young Africans wakaenda kufanya wonders, wakaingia tu ya makundi wakaenda kufanya kitu ambacho watu wengi hawakutegemea kwa upande wao. Wao target yao ilikuwa ni kutinga hatua ya makundi shirikisho, lakini walivyoona hatua ya makundi inawezekana kutinga robo finali, wakafanya vile.
Inawezekana. Yes.
Robo finali wakaona inawezekana kufunga Rivers home and away, wakafunga nyumbani, wakaja hapa wakamfunga, wakatoa sare, wakaona kumbe wameenda nusu finali, kumbe inawezekana kwenda finali.
Okay.
Wakacheza na Jwaneng Galaxy, wakapiga home and away, wakatinga nusu finali, wakatinga finali kwenye mazingira ambayo watu wengi sana hawakutegemea.
Watu wengi hawakutegemea, lakini pia hata wao hawakudhania kama wangefika fainali.
Hata wao hawakutegemea kama wangecheza finali, lakini kumbe wachezaji wenyewe, siku moja nilikuwa namsikia Bakari Nondo Mwamnyeto anasema baada ya kutolewa klabu bingwa wakaenda nusu finali, wakaenda walipofuzu shirikisho, wakasema walikaa kikao cha wachezaji kama wachezaji wenyewe, wakaambizana kwamba bwana, sisi tumetolewa huku, twende tukapambane huku tupate chochote.
Okay. Naam. Shirikisho. Okay.
Moja kati ya kitu ambacho nilimnukuu Bakari Mwamnyeto anasema kitu ambacho kilikuwa mafanikio ni wao kama timu, yani kama wachezaji kwenda na vision moja, tunakwenda kupambana huku. Ndio maana kuna matokeo anakuambia, kuna matokeo mengine walikuwa wanayapata lakini hawakutegemea kuyapata. Sijui umeona matokeo moja ya moja kati ya matokeo ambayo hawakuyategemea ni matokeo ya Club Africain, kwamba si hapo alikuwa ashatoka sare ya bila bila, wameenda kule Tunisia na kupoteza.
Okay. Maanake utayari wa kila mchezaji kujitolea. Naam, yes. Na watu wategemea kwamba kule wanaenda kupoteza na kumaliza shughuli ishie huko.
Si umeelewa? Wakati huo kulikuwa na ile rekodi mbaya nyuma sana huko kwamba Club Africain walimpiga Jamhuri, walimpiga JKU 7 kule ugenini kwenye michuano hiyo.
Huko walitoa nao sare vivyo hivyo.
Huko walitoka sawa nao sare, wakaenda kwa wakampiga 7.
Naam.
Yeye walimpiga 6 kule. Sasa Yanga Afrika walivyokwenda kule wakawa wanaamini kwamba wao safari yao imeisha kule, lakini wakati mechi ilivyokuwa inaenda, wakati wako kambini wanasema wao waliambizana bana, sisi kitu chochote kinawezekana. Kwa hiyo kiufupi ni matokeo ni tukio ambalo wao Young Africans iliacha rekodi, lakini lilitumika ama mpaka sasa hivi linatumika kama kwa promote Young Africans kwenye michuano ya nini ya kimataifa.
Okay.
Ndio maana hata status yao kimataifa imefanyaje, imekuwa kubwa, yani imekuwa kwa nini?
Imekuwa naam.
Kutokana na tukio hilo ambalo walilifanya kucheza fainali, hata matokeo yaliyokwenda kuyapata dakika za mwisho ya mechi ya marudiano Julai ilikuwa ni uwanja ule Julai 25 ule pale nchini Algeria.
Naam, huko nchini Tunisia. Algeria.
Watu wengi hawakuamini kwamba Yanga anaweza kupata ushindi mbele ya USM Alger katika fainali hiyo, umeona?
Okay, katika fainali ile ambayo ilipigwa nje ndani.
Hakuna mtu aliyekuwa anaamini kwamba Yanga anakwenda kupata ushindi pale kwa sababu alishafungwa 2-1. Lakini walikuja kuchukua ubingwa kikanuni. Sio, lakini ki performance Young Africans walikuwa bora sana.
Na mwaka huo huo Beni ndio mwaka ambao timu ya taifa Tanzania ya Taifa Stars iliweza kufuzu katika ardhi ya ugenini pia kwa mara ya pili mfululizo kushiriki michuano ya AFCON ambayo itafanyika mwaka huu ya Algeria.
Yeah. Yeah. Walifuzu dhidi ya Algeria ya sare ya bila bila.
Na nafikiri wadau wa soka hilo watakuwa wanalikumbuka kwa mara ya pili mfululizo mara baada ya Monike
Yeah. Kutupeleka 2019, kaja sasa hivi Adel Amrouche akaenda kufuzu kwenye ardhi ya nyumbani kwao kabisa.
naam, nyumbani kwao katika uwanja mgumu ule ambao nakumbuka tulifungwa 7 Beni kipindi kile, watu wakafuzu.
7 pale pale ya. Kwa ni cha kwanza ni tukio ambalo na lenyewe lilikuwa na vitu vingi sana. Kwanza lilikuwa na dua nyingi.
Ilikuwa tukio muhimu kwanza, ndio inatufanya sasa hivi timu ya taifa ipo Misri.
Tukio muhimu kitaifa. Tuko tunazungumza iko Misri ya. Ni tukio ambalo lilikuwa na vitu vingi sana. Kulikuwa na kelele nyingi bana, tuwaombee Uganda, tulikuwa tuna mahesabu mengi sana.
Naam.
Lakini tukio ambalo lilikwenda kutuhamasisha sisi kwamba kumbe inawezekana kila msimu kufanyaje kufuzu. Kama tumefuzu 2019, zimepita fainali moja tu hapa hatujafuzu.
Naam. Okay.
Ina maana kumbe kuna fainali 2020 ngapi, 2025 tunao uhakika wa kufuzu, si ndio? Tunao uhakika wa kufuzu kwa mara nyingine tena, si umeona?
Okay.
Na ni taifa pekee kutoka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ambalo limefuzu michuano ya AFCON, kwamba tayari sisi tumeshatengeneza rekodi ambayo tulikuwa tumeona mara nyingi sana imekuwa ikitengenezwa na Uganda, lakini sisi tumepata nafasi ya kuitengeneza.
Ambayo limefuzu. Naam.
Kwa hiyo ni tukio moja muhimu sana ambalo tustimulate sisi kuelekea 2027 ambapo tutaandaa AFCON.
Naam.
kujipanga upya sasa kwamba pengine labda nikawa ni project ambayo tunakwenda nayo 2027.
Okay. Okay, na kitu kingine nafikiri katika wale mashabiki wa Simba na Yanga wanajitaga watani wa jadi katika harakati za usajili, tetesi nini, nafikiri kuna kitu kiliibuka hivi, mtu kaibiwa airport, sijui namba 6 namba ngapi. Ni tukio ambalo ukizungumza lilichukua nafasi kubwa sana Beni, kuibiwa kwa jezi namba 6 mchezaji airport.
Na yenyewe ilizua gumzo. Ni airport. Ni tukio ambalo niseme lilikuwa na tetesi nyingi sana kwamba kuna mtu kapewa jezi kakataa, kuna mtu kaibiwa airport ndio atakiwa apewe jezi namba 6. Kuna mtu ataka kupewa hiyo namba lakini kule upande wa pili, lakini bado mimi nilikuwa na ukakasi. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa napingwa na upande mmoja.
Okay.
Ilikuwa napingwa na pande mbili, lakini kuna upande ulikuwa unajipinga vile vile kwamba Young Africans wao walikuwa wanakanusha kwamba hawajaibiwa mchezaji.
Naam. Okay.
Umeona kwamba wakimtaka mchezaji wanamtaka kwa wakati, wanampata kwa wakati na anasajiliwa kwa wakati.
Naam.
Na Simba wao walikuwa wanasema tumemtoa airport kwa mujibu wa afisa habari.
Hakuwa kwenye mipango yetu.
Umeona hakuwa kwenye mpango.
Manake wale yule mtu hakuwa kwenye mipango yao, walivyomuona amekuja
Wakabeba. Umeona?
Okay.
Kuna jamaa yangu mmoja kwa anachekesha kwamba scout aliyopo Simba saizi ni scout wa kuiba wachezaji airport.
Naam.
Umeona? Yule hana kazi nyingine.
Kwa hiyo tutafika kweli kwenye Okay.
Na ni kwenye utani. Sasa turudi kwenye scenario issue nyingine kwamba upande wa Simba walikuwa wanajipinga wenyewe.
Naam.
Ukimsikia Mangungu alikuwa anakuambia kwamba walimuiba, yani Mangungu na Mediali walikuwa wanasema wamemuiba airport.
Airport.
Lakini Try Again anakuambia usajili wa mchezaji yule ulifanyika before ya kuja Tanzania. Kwa hiyo hapa Tanzania kwa
Kwa hiyo kuna scenario mbili kwamba kuna mtu alikuwa anavunja ile kuna issue ilitengenezwa jezi namba 6 namba 6 mara baada ya Faisal kuondoka Young Africans. Ikapromotiwa kwamba anakuja jezi namba 6 hatari.
Hatari.
Kwa wakaamua kuingilia pale kati kuizima kwa staili hiyo kwamba huyo alikuwa mchezaji wao. Wengine wanasema wamemuiba, mwingine anasema usajili ulifanyika mapema. Kwa hiyo ilikuwa ni kwenye harakati za kufifiza jezi namba 6 kwenye promotion.
Yani vitu kama hivyo ndio maana liliibua vitu vingi sana na ni tukio ambalo lilifikirisha wadau wengi sana. Yani lilifikirisha, ufikirishaji wenyewe ndio ulikuwa kwamba mbona wanakanusha, mbona wanananilii.
Naam.
Nadhani ilikuwa ni tukio kubwa sana la usajili kwa msimu uliopita mashabiki
Lakini sanjari na hayo kuna usajili wa Jonas Gerard Mkude kutoka Simba kwenda Yanga.
kutoka Simba kwenda Yanga ya.
Baada ya miaka 13 ametumikia wekundu wa Msimbazi, anatimkia kunako klabu ya Yanga. Nafikiri na yenyewe lilizua kidogo, ilizungumza.
Ya, nilizua mjadala ambao nadhani ni kutokana na tension ambayo Simba waliachana na Jonas Gerard Mkude. Wao Simba alikuwa ameandaa kitambaa.
Na kwa mara ya kwanza kavaa kitambaa Mapinduzi Cup jirani.
Simba alikuwa ameandaa sherehe kwa ajili ya kumpongeza Jonas Gerard Mkude kwa siku ya Simba Day.
Naam.
Lakini ikaja ikaibuka scenario baada ya kutambulishwa upande wa pili, mvutano kaanza. Simba wakawa wanamkataa.
Kafa ile sherehe.
Simba wakamkataa Jonas Gerard Mkude kwamba sisi hatusajili, yani sisi hatuwezi kumpongeza mchezaji ambaye hajatupa heshima yetu kama sisi tunatamani tumpe heshima yake. Si umeelewa vizuri?
Okay.
Haya ni maneno ya afisa habari kwamba tulitamani sana tustafisha jezi ya Jonas Gerard Mkude.
Naam. Matokeo yake Shimaroni akaivaa namba 20 Beni.
Sasa umeona, lakini baada ya kutambulisha upande wa pili, ile heshima ya Jonas Gerard Mkude ikashuka, ikavunjwa hivi.
Naam. Ni kama ikavunjwa sasa, ikaonekana ni kitu cha kawaida.
Lakini mimi naona ni tukio ambalo lilikuwa ni tukio la kiushamba kidogo ambalo lilifanyika. Kama mchezaji katoka upande wa pili, katoka upande wenu, lazima mpe, mnamtambua mchango wake na lazima mumpe tu heshima yake.
Naam.
Lazima mtumpe heshima yake kwa sababu ni mchezaji ambaye amefanya makubwa na nyie.
Amekaa muda mrefu.
Sawa, anaenda upande wa pili, lakini nyie lazima namna mtengeneze mazingira ya kumwenzi upande wa pili, haendi kuua, haendi kuwaua nyie.
Na si kwamba si, na hapo niongezee kidogo Beni, na maisha ya mchezaji huwa haishi kwenye klabu moja.
Anaenda kutufanya kibaruani. Aishi, si umeona
Lionel Messi amecheza kwa miaka mingi toka akiwa mtoto kwa FC Barcelona.
ya Barcelona.
Naam, na kwa mafanikio makubwa sana.
Mafanikio makubwa. Ameenda PSG ambao tunasema ndio wapinzani wa FC. Kwa hiyo ni tukio ambalo naweza kusema tukio kidogo lilikuwa na ushamba fulani hivi. Ni mchezaji kutoka Simba, sio kwamba anaenda upande wa pili kuua, kwa sababu nyinyi mmeachana naye, ameenda upande wa pili. Kama mmeachana naye kiurafiki, anaenda upande wa pili. So story, tuna wachezaji wengi sana, tuna mfano mingi ya wachezaji ambao wanaachana upande wa kwanza huku wanaenda upande wa pili. Haruna Niyonzima alitoka Yanga akaenda Simba. Alivyorejea Yanga, Yanga wakamwaga tu, wakamfanyia sherehe, bana, ni siku yako ya leo unaondoka unatuaga.
Akaondoka safi kabisa. Si umeona?
Na pengine tunafahamu hizi timu mbili ni kama hazina ule ushirikiano wa direct kwenye swala la kuuziana wachezaji mbeni. Pengine kwa sababu walikuwa hawana mpango naye, kwa nini wasingefanya hilo tukio mapema?
Hawana mpango.
Kwa sababu unajua maisha ya mchezaji lazima ataendelea kucheza kama age bado inaruhusu.
Hauwezi ukasajili mchezaji kama una mpango naye. Yaani huwezi ukasajili mchezaji kama una mpango naye.
Ndio angemfanyia sherehe mapema sasa kabla hajapata timu.
Unaona? Young Africans walikuwa na mpango wa Jonas Gerard Mkude. Ndio maana walimsajili kutoka upande wa pili. Mpango ambao walikuwepo nao wa kwanza, labda kama haukuwa mpango wa mwalimu, lakini ulikuwa ni mpango wa kwenda kuwalingishia upande wa pili. Sio, umeelewa vizuri?
Basi okay.
Ulikuwa labda ni mpango wa kwenda kuwalingishia upande wa pili, au ulikuwa ni mpango wa mwalimu kwamba mimi namtaka Jonas Mkude kutokana na experience yake atakwenda kuniofa kwenye michuano ya nini ya kimataifa.
Okay.
Labda ndio mpango wao, sisi hatujui walimsajili, lakini kwa haraka haraka ukitazama simu Yanga alikuwa na mpango naye, ndio maana walifanyaje, walimsajili. Kwa hiyo sasa kwa katika mazingira yale na wenyewe ilikuwa ni tukio ambalo lilikuwa linafikirisha. Nje tu ya kuzua alikuzua taharuki, lakini ilifikirisha kwa kiasi kikubwa.
Naam. Tukiwa tunamalizia matukio ambayo pengine yalipasua kichwa katika mwaka uliopita, lakini pia kuna tukio lingine ambalo kwa ngazi ya klabu huwezi kuacha kulitaja, kufanyika kwa ufunguzi wa African Football League katika ardhi ya Tanzania kwa mara ya kwanza barani Afrika.
Yeah.
Michuano mikubwa inaanzishwa na kufanyika katika ardhi ya Tanzania, tena katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba dhidi ya Al Ahly Beni.
Yeah, nilikuwa ni tukio ambalo lilileta la kihistoria, yalileta viongozi wakubwa,
La kihistoria, akina Arsene Wenger tukawaona, rais wa soka duniani.
Gianni Infantino, kaleta na baadhi ya maafisa kutoka CAF, kutoka FIFA. Tanzania kweli ilipata nini? Ilipata ugeni mzito sana kwenye upande wa michezo.
Okay.
Na tukisema tukiacha ugeni mzito, lakini vile vile sisi kama nchi tulinufaika kwenye nyanja ya kiuchumi, nyanja ya kutazamika, nyanja ya kufahamika zaidi.
Kufahamika zaidi, manake watu wa michezo wote walikuwa wamefocus Tanzania.
Kwa hiyo wote walitazama Afrika kwamba Gianni Infantino anakuja kuzungumza nini
Na yupo wapi?
kwenye mashindano mapya ya nchi gani, na ni mashindano mapya yanakwenda kufanyika kwenye ardhi ya Tanzania ambayo tunasema ni miongoni mwa nchi chache ambazo soka lake kila kukicha kuna kitu kipya kinaongezeka kwenye ukuaji.
Mbali na bara la Afrika yupo nchi gani?
Kwa hiyo kwanza ilikuwa ni tukio hilo, lakini kwa upande wa Simba na penyewe ya Charegas kidogo kwamba sisi inakuwa ni timu ya kwanza kwa ukanda wa Afrika Mashariki kuhosti michuano hii inayofanyika kwa mara ya kwanza na ikiwa na fedha nyingi sana na ikiwakutanisha viongozi wakubwa ndani na nje ya Afrika ambao walikuja kwa ajili yetu sisi Simba.
Naam. Okay.
Kwa hiyo Simba wenyewe ni sehemu ambayo iliacha historia, si umeona? Lakini mashabiki na wenyewe ilikuwa ni sehemu yao ya kwenda kuandika rekodi kwa kwamba walikuwa ni sehemu ya ufunguzi wa michuano ile ya African Football League, na wakapewa tuzo ya kuwa timu ambayo, yani tuzo ya mashabiki bora, si umeona?
Na wakapewa tuzo. Naam. Yenye mashabiki bora.
Licha ya kuwa kufanya vizuri, lakini walipewa tuzo ya mashabiki bora ya walionyesha nia
Walionyesha ile nia kwamba ni mashabiki wanaopenda mpira. Kifupi wakuangusha mashindano hayo, ufunguzi unahitajika kuone watu wawepo, mwitikio wa watu pia.
ya walikuwa na ya
Naam, ilikuwa ni matukio ambayo pengine yaliweza kutanda katika vichwa vya habari.
Lakini sisi tunaweza kukumbuka ni mwaka ambao mkoa wa Tabora baada ya kukaa miaka 10, zaidi ya miaka 12 unapata timu ligi kuu
Matukio ya porukuti of course.
Tabora United. Ya, kwa hiyo ni tukio ambalo lilitengeneza historia nyingine kwenye soka.
Taswira nyingine katika soka.
Ya.
Naam. Basi hayo ndio yalikuwa matukio ambayo pengine yalizungumziwa sana katika mwaka uliopita 2023 katika nyanja za kisoka, ambapo mengine watu walitarajia, lakini pia mengine watu hawakutarajia. Tumeweza kuyaangazia kinagaubaga nikiwa na mchambuzi wangu Benedicto Misana. Mimi ni Karibu Mashaka, lakini nyuma ya kamera amehusika Goodluck Muhete. Nikukumbushe, endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya zinazoendelea kutokea ulimwenguni.